Mbali na hayo ni kwamba Rais mstaafu Mwai Kibaki alikuwa maarufu kwa ufasaha wake uliofurahisha wengi anapoangazia sera za serikali. Huu ni uchambuzi wa baadhi ya semi zake.
Hadhi ya juu ambayo Mwai Kibaki alitunukia sekta ya elimu ilidhihirika jinsi alivyoshinikiza kuwepo kwa elimu bila malipo. Alitumia mbinu hiyo kufanya kampeni yake na alitekeleza pindi alipochukua hatamu ya kuwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya.
Ni lazima tuwe na bidii ya kufanya.
Akiwa waziri wa zamani wa fedha, Kibaki alifahamu bayana changamoto zinazotokana na ongezeko la idadi ya watu.
Viwanda vijengwe kote katika Kenya na sio tu katika miji mikubwa ya Kenya vile Nairobi na Mombasa.
Kuhusu jukumu la malezi, Kibaki aliwatahadharisha vijana dhidi ya ulevi.
I have no reason but to appeal to you. Please, do not yield to the field of drinking. I say this not because I don't drink, no, I do.
Katika siasa, Kibaki alitumia lugha ambayo iliwaacha wengi na mshawasha.
If you just hang around and don't register, you are useless. No, true. You can't be useful. You can't be any use because you are not participating in the development of Kenya.
Kinyume cha mtangulizi wake Daniel Moi, Kibaki alikuwa mchachari katika masuala mengi yenye umuhimu kwa taifa.
I appeal to all political leaders and their supporters to engage in peaceful campaigns. Let us all remember that Kenya's collective destiny is far more important than the interest of any individual person or group.
Hata hivyo, katika matukio kadhaa alichukua fursa ya kuweka mambo sambamba, jinsi alivyogusia vuguvugu la Mombasa Republican Army lililokuwa likitaka ukanda wa pwani ujitenge na Jamhuri ya Kenya.
Hakuna haja mtu yeyote awe ni nani au nani kujaribu kutuharibia nchi. Hakuna mtu ataweza hiyo. Wananchi wa Kenya wamejitoa na wako tayari, na hakuna mtu ambaye ni yeyote ambaye ataweza kuleta fujo katika nchi ya Kenya.
Purity Museo, Darubini.